Bismillahirrahmanirrahim. Mwenyezi Mungu ambaye ni muumbaji wa ulimwengu wote anao uhusiano wa kudumu na kila alichokiumba. Uhusiano huo ni wa muumbaji na viumbe vyake na wamwabudiwa na watumishi wake. Basi ni jukumu la kila mtu kuimarisha uhusiano huo. Mwenyezi Mungu kwa fadhili na hisani zake anawahurumia watu wake na anawakurubia. Njia moja ya kuhudumisha uhusiano huu ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Bali Mwenyezi Mungu mwenyewe amehimiza juu ya jambo hili kwamba tusighafilike kumuomba Mwenyezi Mungu. Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliamrishwa katika Qur'an tukufu aseme kwamba,
Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum.
sema Mola wangu hangewajalini kama si kuomba kwenu. Qur'an sura ya 27 aya 78. Yaani Mwenyezi Mungu anaonesha huruma nyingi kwa sababu ya maombi ya watu. Tena ameeleza kwamba ni yeye ambaye anakubali maombi ya wenye matatizo. Kasema kwamba,
Amman yujibu al-mudtarra iza da'ahu wa yakshifu as-su'.
au ni nani anayemjibu aliyedhikika amwombapo na kuondoa dhiki? Qur'an sura ya 27 aya 63. Yaani Mwenyezi Mungu ambaye anakubali maombi yetu na anaondoa matatizo na dhiki zetu, ni yeye tu ambaye tunaweza kumkumbuka na kumuomba wakati wa mahitaji yetu. Bali yeye ametuamrisha kumuomba kwa faida yetu na ametuahidi kwamba atakubali maombi yetu. Mwenyezi Mungu ametuelezea kupitia Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam masharti ya kukubalika maombi. Amesema kwamba,
Wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i iza da'an falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun.
na watu wangu watakapokuuliza juu yangu, basi hakika mimi nipo karibu, na yaitika maombi ya mwombaji anaponiomba, basi waniitikie na waniamini ili wapate kuongoka. Quran sura ya pili aya 188. Katika aya hii Mwenyezi Mungu ametubashiria kwamba yeye yupo karibu sana na hukubali na hujibu maombi ya watu wakati wanapomwomba. Lakini kwa ajili ya kukubali maombi ameweka masharti mawili. Kwanza, watu na waombaji waniitikie mimi Allah, yaani watu wafuate amri zangu na watekeleze wajibu wao kulingana na mafundisho yangu. Pili, waombaji waniamini mimi Allah, yaani imani yao iwe imara juu ya Mwenyezi Mungu na wasimshirikishe na chochote wala wasimtegemee yeyote min ghairi ya Mwenyezi Mungu. Imani yao iwe ya hali ya juu. Na haya ni masharti mawili na njia sahihi ili wapate kuongoka. Kisha Allah mtukufu anatubainishia kwamba kuomba ni jambo la lazima na yeye hupenda kuombwa. Na kama hatufanyi maombi tutakuwa hatuheshimu uwezo wa Allah mtukufu. Na ndiyo maana anatutahadharisha kwamba tusipojenga mazoea ya kumuomba, basi yeye anaweza kutufuta katika uso wa dunia na kuwaleta watu wengine watakaokuwa wanamuomba, kama Allah mtukufu anavyosema ndani ya Qur'an.
Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhhibkum wa ya'ti bi khalqin jadid.
Enyi watu, ninyi ndiyo wenye haja kwa Allah na Allah ndiye mkwasi asiyehitaji kwa yeyote asifiwaye. Kama akitaka ataondoeni na ataleta viumbe wapya. Qur'an sura ya 35 aya 16 hadi 17. Kwa ufupi, kutokufanya maombi ndiyo kunaweza kuiangamiza dunia.